Mara tena najiita kwa majina ni Blessing Heart of the Lion, mtetezi wa Wakenya, mtetezi wa wanyonge wa Wakenya. Mimi kuna kitu moja tena nataka niongelee, nataka nikuambie Kalonzo. Wewe Kalonzo umesema hauta support Raila 2027. Sio vibaya Kalonzo, hiyo ni uamuzi wako, lakini bado hujatembea kwa ground ujue kweli kweli nani ana support Raila. Mimi Kalonzo ninakuambia uko na uongozi ndani yako, bali ile kitu uko nayo wewe unatapatapa kama samaki, haujielewi, hauna msimamo Kalonzo. Wewe ndo mmoja mwenye ulikuja ukatoroka ukasupport Kibaki akakupatia vice president. You are the same same person umekuwa ukisumbua hata ile siku wakati Raila alikuwa anasimama, bado ulisumbua mpaka unabembelezwa kama ule mwanamke anafaa oleke. Ninakuambia Kalonzo, we can't beg you, tunawezi kukubeg. Kama unaona unataka kwenda kwenda, if you want to support Ruto, go and support Ruto, kwa sababu wewe ni watermelon. Wewe ni mtu ambaye unapenda pesa, you are a watermelon. Ukitaka kusupport Ruto, go and support him. Like the way ulisupport Kibaki akakupatia vice president. Hata kwenyu wanasema ni jela tu peke yake ndio ulilete. Ninakumbuka ile wakati mmekuwa na Uhuru Kenyatta. I remember ile wakati yenye ulikuwa unaenda kwenyu, watu unafukuzwa kwenyu. Askari Gachagua anakumwagia maaskari kwenyu, anakumwagia maaskari kwenyu, alafu unasema wewe ni kiongozi. Kalonzo Musyoka, chenye mimi ninakuambia, bado wewe hauna uongozi ndani yako, bado haujaelewa njia ya uongozi. Kitu chenye ninakuambia, kama unataka kuachana na Raila, muache na uende na tuone kama utakuja kuwa rais. Wewe nakufananisha na Mudavadi mwenye anafuatafuata tu Ruto kwa matako, na kufananisha na Mudavadi. Mudavadi mimi ni Mluya kutoka Busia, lakini siwezi support Mudavadi. Hata mate yangu peke yake haiwezi, siwezi weka hata kwa sani ati na support Mudavadi. Nimesema Kalonzo Musyoka, wewe kama umeona uwezi support Raila, tunakuambia toka Azimio na uende na uende na uende. Na ukikuwa president, hiyo siku ukikuwa president kwa hii nchi, maybe sijui nini itakuwa. Kwa hivyo mimi nakuambia, ninakuheshimu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nimekuona kwa gazeti vile umesema hauta support Raila mara ya tatu. Tunakuambia nice and well, good, usimsupport na usifikiri uongozi unatoka kwa wanadamu, unatoka kwa Mungu kwanza ndo unakuja kwa wanadamu. Ingekuwa wewe Kalonzo, wewe ni mwanaume, ile siku Raila alikuwa anajiapisha, haungejificha ndani ya nyumba wewe na Mudavadi na Wetangula, hamungejificha ndani ya nyumba. Mnaanza kusema mmekidnapiwa. Mmekidnapiwa wapi? Na mliogopa kwenda Uhuru Park. Joho alikuwa Uhuru Park. Hata mimi nakwambia Baba Raila, angalia kina Joho wenye walikuwa na wewe hapo, hao ndo wanastahili kuwa viongozi. So mimi kama Heart of the Lion, I can't support vile Kalonzo unasema. Mimi nitakukemea na mimi nitakukemea because unafaa ukuwe na msimamo wa uongozi.
Nikuulize, kuna hii rambirambi ya Martha Karua ya kusema wewe sijui atacall maandamano this year.
Yeah. Yeah.
Sasa unasema aje kulingana na
Okay, mimi Martha Karua vile anasema atacall maandamano, ninamsupport 100%. Maana Martha Karua mimi namtambua kama Iron Lady. Yeye ni mama ambaye hatishwi, ni mama ambaye harudi nyuma, ni mama ambaye hakati tamaa, ni mama ambaye hatumshtue na marisasi uwezani na Martha Karua. Martha Karua ni mama shupavu, ni mama ambaye ninamuita Iron Lady, ni mama ambaye ninamheshimu, ni mama ambaye ako na uongozi, na ni mama nilikuwa nimejua tu kama Raila angechukua hii kiti, Gachagua sasa tungekuwa sasa tunamuonea Kamiti. Na ile kitu mimi nasema, Mama Martha Karua, ninakusupport, simama na hiyo msimamo, tutasimama na wewe kama bunge la mwananchi Jacaranda, kama mimi Heart of the Lion nitasimama na wewe na hatuta kuangusha.
Na unaonaje, unaweza ukaambia nini mayouth ama kuhusiana na Maina Njenga? Mayouth.
Okay, mimi naambia mayouth, wacha nikuambie, hii wakati mayouth ni tuamke, maana kiongozi ni Maina Njenga, na mkiona kiongozi anateswa namna hiyo, ana uongozi, ana maono ya Mkenya, na ndo unakuja unapata yuko anapelekwa pale jela, anafanyiwa kila kitu. Ukiwa tu wewe ni mwanadamu tu mwenye una roho ya utu, huwezi chukua vijana wale uwaweke ndani ya jela. Wale vijana si Mungiki na si Mungiki, wale ni vijana wanajitafutia.
Na ni vijana wanapenda Maina Njenga. Hata mimi napenda Maina Njenga, mimi ni Mluhya anatoka Busia, lakini namkampenia. So ile kitu chenye kiko ninasema vijana, we have to support Maina Njenga, tuinue bendera ya Maina Njenga, tutembee na Maina Njenga. Yeye ndiyo kiongozi ambaye ameteuliwa na Mungu, na yeye ndio kiongozi ambaye Raila ameona anayetosha. Malizie. Nimalizie.